Umeweza kuwakimbiza.
Nimeanza kuwakimbiza, yani namshukuru Mungu. Sio mimi ndo nimewakimbiza, mashabiki ndo wamenifanya niwakimbie. Na kitu ambacho naweza kakiomba sana, wenyewe ndo wananipa support. Na nitafurahi sana waendelee kunisapoti, wasikate tamaa, na ninazidi nitawaletea vitu vikali zaidi, mradi tubadilishe mziki wa nyumbani. Kama hivyo.
Umeweza, unasema kwamba utahakikisha utapambana kadri uwezavyo ili uweze kubadilisha mziki hapa kwetu nyumbani. Umejipanga vipi ili kuweza kubadilisha mziki huo?
Mimi sasa hivi niko tofauti. Kauli mbiu yangu sasa hivi ni mwaka mpya na mambo mapya. Ndio maana nikwambia huu mwaka nilikuwa vizuri na nilikuwa sipo vizuri. Nilikuwa kati kati. Kati kati. Japo nilikuwa naanza kuona sasa mafanikio kidogo, lakini naamini tunaenda kumaliza mwaka. Tunaingia kwa mwaka 2026. Kwa mambo mapya,
Mwaka mpya na mambo.
mwaka mpya na mambo mapya.
Kwa tutarajie machupa mapya kutoka kwako, mziki kitofauti.
Oya. Sasa hivi nitakuwa tofauti sana, na kama watu walikuwa nakaa na ile akili ya kukariri eti Swagger Boy iko hivi iko hivi, watoe hiyo akili, kwa sababu mimi sipo hivyo. Nataka nije nitambue, maana nilikuwa kama sipo serious na nipo serious, lakini sasa hivi ni mwendo wa serious, kwa sababu kipaji ninacho, sio mimi ndo najisifia, ila watu kufuatana na watu, bwana una kitu na kitu, basi na mimi nikaamini hivi, kumbe na kitu. Kwa nini sasa nisitembelee hicho kitu changu? Kwa hiyo inabidi nilete kipaji changu mbele za watu na nikaitambulishe kipaji changu mbele za watu. Kwa ndo hivyo. Bwana, nashukuru sana kwa wale wote ambao wame view ngoma yangu kule ambayo nimeachia hii siku ngapi hapa. Na hii siku kulikuwa Obio na Nyago waliachia ngoma, kulikuwa nani Follow, kulikuwa nani msanii Bobu, wote wameachia Diki. Lakini ukiangalia, na watu wote wameachia mangoma wako kwenye makiki. Lakini ukiangalia namba yangu na namba zao ziko mule mule tu. Tena kuna msanii ambaye labda nimemzidi follow, nimemburuza. Nimemburuza mzee.
Swagger Boy.
Sasa hivi nimemburuza follow kwenye view, nimemburuza. Nashukuru sana. Na bado ngoma yangu bado inaenda yani kila kukicha lazima iwe na namba tofauti. Usitegemee, usije ukashangaa ukaamka kesho ukakuta ipo kwenye K7 au 8.
Nakubali sana.
Ndio hivyo. Kwa nashukuru sana kama hilo, kwa sababu wasanii ambao nilikuwa nafikiri labda watanipiga chini, labda na mimi naenda nawashusha kidogo viwango.
Umekuja na singeli, labda tutarajie chupa lingine litakuwa singeli, litakuwa taarabu au litakuwa ngoma aina gani?
Mimi sitosema, ukienda kuangalia kule utakuta ni ngoma gani. Maana mimi nakuwa sikwagi na ladha moja. Hicho kwa nashukuru Mungu. Na ladha tofauti. Na ladha tofauti. Ukisikia hii ngoma usitarajie kesho nitatoa ngoma kama ile. Sipendagi kufananisha ngoma.
Of course juzi tuliona ulikuwa shooting na gharama zilikuwa kubwa, alitumia madensa wengi sana na hata maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. Ngoma ile uliweza kugharamika kiasi gani?
Ile pale mwanangu, ili mradi ifikie pale ni imegharamika 900,000. 900,000 ndio imegharamika. Kwa hapa nyumbani tu. 900,000 ndio imemaliza tu.
Tutarajie ngoma ile inaenda kwa jina gani na inatoka lini?
Inaitwa Utamu. Utamu. Yaani ukiingia tu kwenye akaunti yangu Swagger Boy ukaandika SWAGGER Boy, yani Swagger. Swagger Boy, yani ile ya Kiingereza, Swagger Boy. Ukienda pale ukiandika tu hivyo Swagger Boy ya Kiingereza, hapana ya Kiswahili. Ukiandika Kiswahili utakuta mambo mengine. Ukiandika Kiingereza utakuta profile yangu pale, ingia, utakuta kuna kaka mkubwa yuko pale mkoloni kama Medi TZ yuko pale, angalia na ndo utasubiri hiyo ngoma. Yani mtu yote akisubscribe tu atapata notification nikisha upload.
Ni kitu gani ambacho kinautofautisha na wasanii wa hapa kwetu nyumbani?
Mimi kinachonitofautisha na wasanii wengine hapa nyumbani, mimi nikiamua kujiripua najiripua. Kwa upande wa kuvaa, nikivaa natoka Mnyamwezi, Mnyamwezi kweli. Na wasanii wengi wananijua, wanajua huyu ni Mnyamwezi. Huyu ni Mnyamwezi. Na kingine kinachonitofautisha uimbaji wangu na wa kwao uko tofauti sana. Kwa sababu uimbaji wangu nikiupeleka nje, mtu anasema huu hapa hapa. Kwa mimi niko tofauti na watu wa nyumbani.
Swagger Boy, wasanii wengi wamekuwa wakiweka mahusiano yao public, lakini wewe kama kidogo ya kwako hapo private, kwa nini hautaki kuweka mapenzi yako hadharani?
Siku ikifika itakuwa. Ikifika itakuwa. Sio kwamba simkosi na mtu. Sio kwamba simkosi yani.
Atakuja kutokea matukio kama ambayo yametokea mwaka huu mwezi wa pili Valentine Day, wengine wanatoka na mchumba wanachomoka na mdoli.
Mimi mwanangu sishangaa nikamshikilia hata mbwa hapo nikatoka naye nini fresh ambaye nikiangalia na enjoy.
Okay.
Hata mdoli fresh. Hii inatokana kwa sababu Valentine Day sawa?
Right. Valentine Day, yes.
Valentine Day sawa? Yaani ni siku ya wapendanao.
Okay.
Kwa ni siku ambayo unajifurahisha moyo wako. Kwa neno kupenda ina maana umependa kitu.
Yes.
Yani una enjoy na kile kitu ambacho umekipenda.
Alright.
Kwa ukiona mdoli ndo unakufaa unatoka nao kama hivyo.
Nakubali sana.
Kama hivyo. Ila sasa hivi tupo kwenye mwaka na tunaenda kumaliza mwaka kama hivyo.
Kuna picha fulani ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na mitandao mingine, ukiwa upo studio na jamaa fulani hivi. Labda tutarajie ni kitu gani ambacho umeweza kukiandaa, au ni ngoma ni ya kwako au umeweza kushirikishwa bwana?
Ngoma ni ya kwangu.
Ngoma ni ya kwako.
Nimeweza kumshirikisha. Nishajua huyo ambaye anamuongelea.
Nani?
Dingo.
Dingo, kama sija ndio mwenyewe.
Dingo, ya Dingo ndio. Hiyo ni kweli ngoma ipo. Hiyo ngoma ipo. Na hiyo ndio itakuwa fungua mwaka.
Fungua mwaka. So
Fungua mwaka. Hiyo ndio itafungua mwaka. Kwa ya kufunga mwaka ndio tumetoka kushuti na itaachiwa leo tarehe 29. Sawa? Tarehe 29 mwezi huu wa 12 mwaka 2025.
25.
Mwaka 2025 majira kama ya saa 2 hivi.
Okay.
Ngoma itakuwa imejiachia ya kufunga mwaka. Baadaye sasa ya kufungua mwaka, maana ngoma ni mbili ambayo nimeachia studio. Ya kufungua mwaka sasa itakuwa hiyo mimi na Dingo.
Na Dingo sasa.
Wana Dingo ya.
Umesema kwamba kuna ngoma, una ngoma kibao, lakini kuna ngoma ambayo inaenda kufunga mwaka na kuna ngoma pia ambayo inafungua mwaka. Inayoanza ni ipi? Jina la ngoma inayoanza.
Utamu.
Tamu. Hiyo na nani ambao umeweza kumshirikisha ya kufungua mwaka inaitwaje?
Hiyo utaipata tu bado si wewe subiria tu.
Bado ndio bado ipo kule kule.
Tayari imeshatoka lakini siwezi kataja jina kwa sababu yenyewe haipo kwenye njia. Kwa hiyo tunaenda na natangaza jina ile kwa sababu yenyewe ndio imeshakuwa kwenye njia.
Ni malengo gani ambayo umejiwekea mwaka 2026 ambao utakuja kufanikisha, unatamani uweze kuyafanikisha ndani ya mwaka huu kwenye masuala ya muziki?
Lengo langu na mimi natamani huu mji ni uteke rasmi mwaka 2026.
Take
Natamani, yani nataka. Naweza nikataka vitu visifanyikiwe, lakini watu wakinisapoti na nilikuwa nitafikia malengo.
Okay.
Ninachokiomba sana, hata magoti mimi naweza nikapiga kwa watu wanizidi kunisapoti, yani nipo chini ya miguu yao wanisapoti.
Kusupport.
Wanaponisapoti ndipo wataona kipaji changu kimekaa sehemu gani. Tusibaki tunakariri tu fulani fulani, hapana. Hata na sisi tunaweza tukaomba support, mimi naweza kaomba support mimi kama Swagger Boy wanisapoti, imradi na mimi nifanyikiwe malengo. Ambao wako Marekani, wapo Canada, Australia, Congo, Burundi, Kenya, Uganda, Nyarugusu, wote naweza kaomba, Tanzania kwa jumla, naweza kaomba wanisapoti, wakinisapoti nitashukuru sana.
Gezi, huu ni Swagger Boy anakuambia kwamba anaomba support kwa nyinyi ambao mnazidi kumsupport, msiishie hapo na muendelee kumsupport. Swagger Boy, tutamani kwanza kujua nje ya muziki kitu kingine ni kitu gani ambacho unachokifanya?
Mimi unajua si binadamu na ukiangalia si ni wanaume.
Okay. Alright.
Kwa hiyo siwezi kategemea tu muziki ndio. Kuna mambo mengine nafanya labda ni private, inanihusu mimi. Na mambo mengine nafanya tofauti na muziki, lakini muziki ndo najibase, ndo nyumbani kwangu toka ningali bado mdogo.
Kwa hiyo unamaanisha asilimia kubwa unaishi kwa sababu ya muziki.
Ya muziki ndio.
Okay.
Naishi kwa sababu ya muziki. Kwa sababu hauwezi ukanichagulia kitu ambacho wewe unachokipenda eti nikipende, hapana. Mtu anakipenda kile ambacho anachokipenda mwenyewe.
Alright.
Kwa hiyo mimi napenda kile ambacho nachokipenda ambacho kipo kwenye damu yangu.
Okay.
Ni ngumu sana. Kisa mtu anapenda kulewa ndo mbadilisha. Hata ukimbadilisha atabadilika leo, kesho tena atarudi.
Okay.
Kwa hiyo mimi muziki upo kwenye damu. Japo nafanya mambo mengine, unaweza kukuta niko nafanya mambo mengine lakini kaimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Kuna neno moja ambao aliweza Dogo Zuu baada ya kuachia ngoma yake fulani ya Singeli, ile ngoma aliweza kuiachia pale, aliweza kuzungumza kwamba mimi baada ya siku moja nimepata K viewers zaidi ya 700,000 kama 7,000. Baada ya pale akaweza kuzungumza kwamba viewers kama alipata viewers 7,000, yes, baada ya masaa 24 akawa amezungumza kwamba wasanii wote tukimtoa Nyago na Founder, wengine wote nimewekalisha chini, hakuna msanii.
Na ni kauli ambayo iliweza kutoa msanii wa kike awe nani awe nani, ila hakuna msanii wote wale na waburuza. Kauli hiyo ulipokeaje kama msanii?
Unajua yule kwanza ni wa kike. Sina muda wa kushindana naye. Mimi nashindana na mwanaume mwenzangu na siwezi kashindana mtu akijileta kushindana na mimi wa kiume nitapokea kushindana naye. Kwa sababu ukiangalia hata uandishi wa mtoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Mimi hauwezi ukaniforce nifanye challenge ya muziki ya mwanamke ambaye ameimba. Hapa nitaonekana shoga. Nitaonekana shoga maana itabidi utumie vidole tofauti kama mwanaume. Ni kama vile Nyago alivyofanya challenge. Kuna challenge alifanya ni kama kutambulisha yani shoga na ile sio sawa. Kuna namna gisi mtu unaweza kufanya challenge ya kike lakini sio kufanya kidesign vile eti ukute mimi na bwana ni naye. Hapana, haiwezekani. Mimi siwezi shindana naye. Yeye ni wa kike, mimi ni wa kiume. Why tena nishindane naye?
Umesema kwamba kuna namna fulani Nyago alifanya sijui challenge ikawa inaonekana ama sio shoga, ama shoga kiaje?
Kufuatana na gisi alivyofanya challenge. Yeye anaona anafanya vizuri lakini wenzetu ka left ni. Kwa hiyo inakuwa ipo kati kwa kati. Watu wanauliza maswali majibu hawana. Kwa sababu kufuatana kitu ambacho amekifanya. Mimi siwezi uwezo kunilinganisha na Dogo Zuu. Hata akipiga milioni 5, mimi nikapiga 2K moja. Mi bado mwanaume, siwezi kashindana. Mwanaume mwanaume siku zote.
Vipi tattoo?
Mimi Tattoo mimi bwana, hiyo kauli yangu huwaga nasema hiyo kauli.
Kuchora tattoo.
Bwana mimi kuna kutoga. Toga sikio, toga pua. Tattoo mwilini mwangu. Ingekuwa tattoo kuweka ningekosha weka kwa sababu nimekutana na watu ambao ni wanyamwezi. Wanyamwezi, yani mtu ukitembea nao na wewe nakushawishi na uweke labda uonekane kama yeye, lakini na labda alikuwa ananiambia weka mwanao. Lakini labda watu ambao waliweka tattoo wanajutia. Wanajutia sasa hivi. Naweza kakuonyesha, unaona huyu mwanangu hata nikimpigia sasa hivi labda yuko chini ya Konde Boy. Amejaa tattoo mwili mzima. Mwili mzima amejaa tattoo. Lakini kitu ambacho aliniambia mwanangu, shikilia hapo hapo. Usiwekage tattoo kwenye mwili wako kwa sababu najutia. Labda ishakuwa kero. Why niende niweke vitu ambavyo vitanikera kesho?
Guys, huu ni Swagger Boy. Swagger Boy moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na anazidi kuelezea ni jinsi gani ambavyo anataka mwaka 2026 aweze kuteka mziki hapa kwetu nyumbani. Swagger Boy, hii ni time yako ya kuambia mashabiki kitu ambacho umewaandalia, au labda unaweza ukawa na ushawishi au unaweza ukawa na ushauri wowote ule kutoka kwa mashabiki na wanaokutazama, neno moja kwao na lipi la kuambia mwaka 2026 ni vitu gani au ni malengo gani ambayo wameweza kujiwekea?
Ya, kitu ambacho naweza kawaambia mashabiki zangu na ambao bado hawajawa upande wangu, naweza nikapenda mnisapoti. Mwaka mpya tunaenda kumaliza, tu celebrate vizuri, tuendelee kumuomba Mungu atuvushe tufike kabisa, kwa sababu kuna wengine wanakatika bado hawajafikia siku yenyewe. Ila tunashukuru kwanza kwa hii hatua Mungu ametufikisha hapa. Na kitu ambacho naweza kawaomba watu ambao mko Marekani, mko kambini Nyarugusu, mko Kongo, mko Kenya, Malawi, sijui Australia, Canada, popote dunia nzima ambao wataenda kuview hii video hapa kwenye hii channel, kwenye hii TV, kitu ambacho naweza kawaambia mnisupport, mnisupport. Na ngoma ambayo nitaenda kuachia leo itakuwa mida ya saa 2 huku kwetu, saa 2 ya huku Tanzania. Nitaomba ya usiku. Nitashukuru sana msupport hiyo ngoma nitakaenda kuiachia, mradi na usikose kusubscribe pale kwenye channel yangu, mradi mwende mpate vitu vizuri, tuenjoy na hii ngoma, tu celebrate. Ngoma inaitwa Utamu. Ni ngoma fulani ya kuenjoy nayo ukisikia. Naomba tuikaire, hata tukipiga show watu wote tuimbe hiyo ngoma. Iwe ndio ngoma yetu kabisa ya funga mwaka. Nawaomba sana mnisupport, nawaomba tena, narudia mnisupport, bila nyinyi siwezi kafikia malengo. Asante sana, nawapenda sana.
Gezi wanamuita Ahmed TZ au unaweza kumta Mkoloni, ana majina mengi, anakuambia utamu mida ya saa 2 usiku leo tunaruka naye. Wewe unasubiri nini? Wewe cha msingi inaruka kwenye channel ya Swagger Boy, Swagger Boy, Swagger Boy, ndo utamu itakuwa pale kwenye channel yake. Mimi ni Option Memorize underscore 255 ameweza kuelezea mambo mengi, kuna vitu vingi ambavyo anakuja navyo. Tukiachana na hiyo ngoma ya utamu, kuna kolabo nyingine. Hii ndio funga mwaka, ila kuna fungua mwaka pia ambayo imekuja ni kolabo ya kibabe sana. Official Memorize underscore 255 ndio jina langu, bila kusahau hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Tukutane panapo majaliwa.